Jamani wa Kenya, si mko na vituko. We, shosho ya Chira sasa amepata mahali pa kukaa. Let me tell you, shosho ataishi kwa OG. Sikizeni hapa ati bazu. Si ukae na shosho ya Chira kabla. Tufikirie venye ataka. We, naye nakwambia OG hana maneno mingi, akasema mreteni, tumwachie main house tuende kwa SQCC kabisa kabisa. Jamani. So guys, acheni tuone comment section cause let me tell you mambo ni mengi wakati ni mchache. Kuna mmoja anasema hapa, kwa hivyo shows si arukie mjengo wa dau, alaukie mjengo wa dau. Si huyu shows amehangaika kwa hii app. Kabisa kabisa. Finally finally amepata mahali pazuri. Aha. Sasa hii loan mtapeleka wapi na nilichukulia shosh? Hiyo loan itatumika bana, itatumika eh. Shosho anaenda pale just for a few days, akisema kama anataka nyumba kama hiyo ya OG eh. Akisema anataka hall kama hiyo nayo hiyo room ndio tunatumia. Aha, mwingine hapa anasema thank you for bringing back a smile in Shosho's face. Mimi nauza viatu zangu zote. Aha, niishi msituni cause ya Shosh, I feel for him. Oh, Shosho anataka mahali pazuri. We, aha, Shosh amejua ana trade baya sana kweli. Aha. Bado imagine Shosho kutoka aseme hiyo kitu bado ana trade, bado watu wanahangaika eh? Wanahangaika wanasema Shosho ataishi wapi yake. Aha, kuna mmoja amecheka sana hapo akasema aki TikTok. Kuna mmoja hapo anamshukuru OG anasema thank you OG. At least tutashughulikia hii matanga ya dharura ya Sidi tumepata. Hey, Sidi kwani amekufa? Oh, okay, jana Sidi alikuwa na analia. Nakwambia hiyo matanga hata hatungeifikiria. Saizi sasa akili imerest kidogo cause guys tulikuwa tunahangaika sana tukitafuta shosho ataishi wapi. Haha, at least now we have a solution. Aha, sasa misumari nifanyie nini na nilishabuy. Hiyo misumari yeke yeke. Shosho pale anaenda just for a few days eh. Ajiangalilia ile nyumba ya OG akikaakaa hapo kidogo ndio aseme kama anataka nyumba kama hiyo na ajue anataka sehemu gani bana. Sasa hizi smiti ni ribai. Hey, heri sai naweza lala na amani juu nimekuwa na stress. I hope hamtaona hizi sarcastic comment. Hey, jamani. Ati meeting tulikuwa nayo weekend iko cancelled. Hey, nakwambia tumepata solution bana, solution bana. So guys, maybe watu wenye hamjui kitu yenye inaendelea hapa ni shosho ya Chira. Shosho ya Chira kuna nyumba yenye alijengewa na matiktokers, okay, after Chira's death. Sasa after kukaa pale for a whole year, almost one year, ndio akakuja akawauliza akawaambia TikTokers kuwa pale hakuna enough security, so alikuwa anaomba wana TikTokers wamsaidie ahame mahali pale and kusema TikTokers kusikia shosho anataka kuhama ama anataka awekewe hiyo security, waliita kikao na wakamuita wakamuuliza, "Shosho, unataka nini?" Okay. Kuna wengine walikataa wakasema, "Hapana shosho, sisi hatutaki uhame, wewe utaendelea kukaa hapo, hiyo nyumba ni yetu na tunataka kukua tunaiona." But watu wengine wakasema, "Hapana, shosho kama anataka kuhama aachwe ahame tu, aachwe ahame tu, aende mahali hata ana feel pako na security na ni mahali pazuri." Yeah, but kitu yenye TikTokers walikataa ni kuchanga 'cause alikuwa anataka inaitwa nini electric fence. Hiyo ndio shosho alikuwa anataka, lakini sasa wana TikToker wakasema hapana, hatuwezi changa pesa ingine. Ile pesa yenye tulichanga 8 million ilikuwa pesa mingi sana, so wakasema hawachangi tena. So watu wamekuwa na stress wakifikiria shosho ataenda wapi 'cause mahali pale hakuna security. Shosho alisema anataka mahali kwa barabara, anataka mahali pazuri, mahali kuna security na mahali kwa barabara. Yeye anataka tu akitoka kwa nyumba anaona barabara ndio hii ya lami, hataki mambo ya mchanga mchanga. Mm. So TikTokers wakakuwa na stress, tutafanya nini? Tutafanya nini ndio shosho aishi vizuri, eh? Shosho hataki kukaa kule kuna mchanga mchanga. Yeah, so guys, ndio unaona hapa kuna watu wenye wanahangaika, watu wanaenda mpaka kwa OG cause you know OG is the man with a very very big mansion in Nairobi jamani, eh? So huyo jamaa aliona vizuri, yani shosho akienda akae mahali pale, ha, ni kama anaweza penda ile nyumba. Ai, ni kama anaweza ile nyumba venye imejengwa. Ai, shosho akienda huko atakatalia huko, hata haezi taka kutoka. So ndio watu wanahangaika hapa. So acheni tuendelee kuona maoni za watu, tusikia wako na lipi la kusema. Aha, sasa huyu mama nilikuwa namtafuta nitampeleka wapi? Sasa huyu mama nilikuwa namtafuta. SQ is we know. Finally I can wake up at 11 a.m. guys. Hey, huyu sasa hata ataamuka kama mkubwa, kama mheshimiwa. Mwingine anasema, "Oh, I like this. Shosho will be very very happy." Yes, of course, yes, of course jamani. Wakenya si mko na vituko. Since mumeona Cairo, Dubai, mlifunguka macho. Hey, sasa unaona watu wamefunguka yani sasa watu wanafikiria, ha? Watu wanafikiria vizuri sana. Mwingine anasema finally tuanze, tunaweza amka, tulikuwa bado tumeketi. Hey, juu ya kustuka, yani watu walistuka tu wakakaa tu pale, mawazo tu, stress tu zinawapiga kwa kichwa. Shosho ataishi aje? I think this is a How can OG leave his main house? Yani OG, yani OG hapa anatucheza. Ati how can he leave his main house for a stranger to go and stay in a servant quarter? Hey, jamani jamani, eh? Cause unajua shosho anataka maisha, shosho anataka life, yani anataka kitu kizuri, eh? Anataka mahali pazuri, yani mahali hata yeye atakuwa anaamka anasikia, ukweli niko mahali pazuri. So kuna mwingine anasema nimeuza shamba leo. Shosho atakaa fiti lazima. Shosho ya Chira, shosh Chira, shosh Chira, nakwambia life atapata maisha, ataishi life nzuri, atafurahia. So guys, that is it. I hope mmesikia. Aha, sarcastic. Ai, aha, sorted. We kwisha. So mambo ndio hayo, mambo ndio hayo watu wangu, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love. Take care. Bye bye.